Tumetembelewa na ndugu yetu Kinasa Msukuma. Leo ni siku yake ya kuzaliwa. Sasa akaona katika kusherehekea siku yake ya kuzaliwa, ameona atutembelee wana Kigogo, ana jambo lake. Tunaelewana watoto? Kinasa Msukuma ametimiza ile kauli mbiu ya kusema charity begins at home. Yaani charity inaanzia nyumbani. Yeye amekuja kuanzia Kigogo leo. Anataka kurudisha kile anachopata kwenye biashara yake. Moja wa wafanyabiashara wakubwa Dar es Salaam hii, Mr. Kinasa Msukuma ameamua kusherehekea birthday na nyinyi wana Kigogo kwa kuwaletea chochote kitu, nanyi mfurahi pamoja na yeye. Tumpigie makofi Kinasa Msukuma. Ameangalia na wale ambao wanaishi katika mazingira magumu. Kuna wanafunzi tunaona wanakuja shuleni wanakosa hata shati nzuri, si ndio jamani? Sasa leo Kinasa amewaona katika kusherehekea birthday yake, ameona awaletee mashati kwa wale wote ambao wanaishi katika mazingira magumu. Tumpigie makofi.
Nimeandaa mashati kwa wanafunzi 1000. Kwa hiyo kama utakuwepo kati ya wanafunzi 1000, mshukuru Mungu, lakini pia kama hautakuwepo, mwakani utakuwepo. Mungu awabariki sana katika masomo yenu na nawaombea sana mwaka huu mtafaulu katika kiwango kikubwa sana. Tuko pamoja sana wanafunzi wa Kigogo. Mungu awabariki sana.
Kwa majina naitwa Abdulrazak Yunus. Nashukuru sana kwa tumetembelewa shuleni kwetu na wageni. Tunashukuru sana kwa zawadi zenu mlizotupa. Mlipopungua Mungu apate kuwaongezea. Asante sana Kinasa Msukuma, tunakushukuru.
Watu wanasema kwamba wanafahamu kwamba Kinasa ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana sana kwenye bata, maisha marefu. Leo mbona amekuwa tofauti na birthday zake zote na akaamua kutoa kwa jamii, hususani kwa wanafunzi. Nini kimemsukuma zaidi?
Changamoto ambazo mimi pia nimepitia, najua jinsi gani ambavyo wanafunzi wanateseka kutokana na ukosefu wa uniform, vitu muhimu ambavyo vinatumika katika masomo yao. So nikaona ni vema niwaletee ili kuwapunguzia baadhi ya kalamu wanazokutana nazo kwenye masomo yao.
Kufika kwako hapa shuleni ni kitu gani ambacho pia kimekugusa kama Mtanzania, kama ambaye ulikuwa mwanafunzi zamani na umesoma kwenye shule za kata?
Kama nilivyokuambia, shule za kata zina changamoto nyingi, maisha yetu tuliopitia tunajua, maisha hali ya chini ambavyo tunateseka. So kilichonifanya nije hapa, najua changamoto wanafunzi wanazokutana nazo. Nikaona ni vema kuja kuwatia hamasa kwa kuwapa hizo uniform ili waendelee kupambana, wasikate tamaa. Ipo siku kupitia hayo hayo wanaoyasoma yatawasaidia mbeleni kubadilisha maisha ya wanaoishi katika familia zao. So ni vema unachokipata mwisho wa siku ukashare na wenzio ambao hawana au wamekosa. Na sio kwamba wote tuwapa mashati labda hawana mashati, hapana. Wengine unakuta wanayo, lakini mwisho wa siku unavyofanya hivyo ni ile tu hali ya kutoa motisha na kutia hamasa katika jamii, kwamba ni ile tu mwisho wa siku ni hamasa kwa vijana wengine pia, kwamba ni vyema wanavyotafuta katika utafutaji wao wakumbuke pia ni jamii kurudisha. Ni vyema zaidi mwisho wa siku unapata baraka pia kwa Mungu.
Kinasa ni moja ya vijana ambao kwangu ni role model kwa vijana wengine, kwamba ni mpambanaji alipotoka na ukiangalia alipofika sasa, ni mtu ambaye kama angeweza kukata tamaa hapo katikati asingeweza kufika hapa alipo sasa. Lakini Kinasa amepambana kwa hali na mali, hajakata tamaa, lakini mpaka kuweza kufikia hatua hii ya kuwa Kinasa sasa anatajwa kama mmoja wa matajiri Dar es Salaam hii.
Unatamani vijana maarufu, wenye vipato, wafanyabiashara, ni vitu gani waje kuchangia kwenye shule hii ambavyo kwa hapa ni changamoto?
Tuna upungufu wa matundu ya vyoo, waje waongeze, sio mbaya. Waje computer room, watengenezee computer room ambayo itakuwa wanafunzi wanaingia wanajifunza kwa vitendo, kwa sababu kompyuta tunajifunza kwa theory. Kwa hiyo mtu akija akatutengenezea computer room itatusaidia wanafunzi wanajifunza kwa vitendo badala ya kusoma kwa nadharia tu peke yake, watajifunza kwa vitendo. Kwa hiyo uhaba mkubwa tulionao ni chumba cha kompyuta, hatuna.
Nini kilikupelekea Kinasa Msukuma kumwalika ndugu yako kutoka Nairobi, Kenya?
Oma Fatuma ni rafiki yangu wa TikTok, lakini pia ni mtu ambaye hana makuu, manake anaishi na kila mtu katika hali ya usawa. So ni mtu ambaye tumekutana TikTok, Lakini ana upendo wa hali ya juu. Watu wa Mombasa Kenya wanampenda, lakini pia ni mtu ambaye habagui watu wa rika zote, yuko na kama unavyojua ni comedian.
Nimekaribishwa Tanzania, naipenda na Tanzania wamenikaribisha vizuri sana. Najivunia kuwa hapa Tanzania.
Wakati unazungumza pale mbele ya wanafunzi wanakusikiliza, ulikuwa unajisikiaje moyoni wewe?
Nilikuwa najisikia vizuri sana kwa sababu nazungumza na watu ambao nawaona face to face, si wale ambao naona kwenye mitandao ya kijamii, lakini yao na watu nawaona face to face, na nimependa sana nidhamu yao ambayo imenifurahisha sana, na nimependa sana mapokezi yao, na nimependa sana tumecommunicate vizuri.
Umeona kile ambacho amekuja kukifanya Kinasa Msukuma kwa watu mashuhuri wenye kipato mliobarikiwa na Mungu, mkipata nafasi kukumbuka jamii yenu ni jambo zuri sana. Hongera sana Kinasa Msukuma.
Asante sana ndugu yangu.
Ni jambo kubwa kabisa ambalo pia kwa sisi vijana atakuwa tujifunze kupitia wewe.
Asante sana.
Utafanya nini iwapo umeamka asubuhi, unanyoosha nguo zako za kazi na ghafla unapata hitilafu ya umeme au dharura ya mgonjwa akihitaji msaada wa haraka sana kutoka kwa daktari? Vipi kuhusu elimu? Masomo ya ziada ya mtoto wako au ile haraka ulionayo ukiwahi dili la pesa nyingi bila tumaini la usafiri wa haraka na salama? Unaweza kuwa na kila kitu kwenye vidole vyako wakati wowote kwa kuwa huduma zote zimerahisishwa na Chapride. Unahitaji simu tu.
Unahitaji simu tu.
Chapride imeleta mapinduzi ya kidigitali nchini kwa kuwezesha huduma nyingi zinazotoa chochote unachoweza kufikiria.
Chini.
Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store kwa simu za Android na App Store kwa simu za iOS.
Store.
Kwa kuandika neno Chapride, pakua, jisajili na upate chochote kupitia vidole vyako. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.
Huduma kinyumbani.